Mtazamaji wa Tanzania Habari, hapa ni baadhi tu ya madaftari ambayo ni makaunta buku kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari, lakini pia vipo vifaa mbalimbali kama vile tracksuit, zipo pia sare za wanafunzi, lakini pia kuna baadhi ya viatu ambavyo vinaonekana hapa. Hii yote ni kazi iliyofanywa na mbunge wa jimbo la Bunda mjini Mheshimiwa Robert Maboto kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wananchi wake wa kata 14 zinazounda jimbo la Bunda mjini. Nimezungumza na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Robert Maboto kutueleza ni nini azma yake ya kuamua kutoa vifaa hivi vya shule wakati shule za sekondari na msingi zitakapofunguliwa tarehe 8 ya mwezi huu wa Januari.
Napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwenye taifa letu, hususa katika jimbo la Bunda mjini. Amefanya kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba halmashauri ya mji wa Bunda inapata vyumba vya madarasa vya kutosha vya kuwafanya watoto waweze kwenda kusoma. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumepata fedha nyingi na vyumba vya madarasa vipo, shule za misingi zimejengwa, shule za sekondari zimejengwa ambazo zinawafanya watoto wetu waweze kwenda kusoma. Lakini na mimi kama mbunge wa jimbo hili, kwa nafasi yangu nimependa niunge mkono nguvu za Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Yeye amejenga madarasa, ameleta na madawati, na mimi kama mbunge nimesema wananchi wako wale ambao hawana uwezo wa kujinunulia vifaa vya kwenda shule, Mheshimiwa Rais na kuunga mkono kwa kuvinunua vifaa hivyo. Leo hii tunaposimama hapa, jimbo la Bunda mjini lina kata 14. Lina watu zaidi ya 180,000. Wamo wenye uwezo wa kununua vifaa vya kwenda shule vya watoto na wamo ambao hawana uwezo wa kununua vifaa vya watoto kwenda shuleni. Na wala sio kwamba wote lazima tungekuwa na uwezo wa kununua vifaa hivyo, hapana. Wamo ambao wanaweza na ambao hawawezi. Lakini na mimi kama mbunge, kwa wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba wale ambao ninaweza kukutana nao, wale ambao ninaweza kuwamudu, kuwahudumia, nifanye wajibu wangu. Lakini kama ambavyo katibu wetu wa vijana alivyosema hapa, na kwa sababu mwaka 2020 nilipokuwa nikiomba dhamana hii, nilisema mbele ya wananchi kwamba nitakapokuwa nalipwa mshahara wangu wa bunge, mshahara ule nitakao nautumia kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu kwenye maeneo yao. Leo hii tunaposimama hapa, tumenunua vifaa vya watoto zaidi ya 200 na kitu, 230, 240, ambao tumewanunulia vifaa vya kwenda shule. Lakini hao watoto 240 ni sehemu tu ya watoto ambao bado wamebaki wanahitaji vifaa hivyo.
Mkuu wa wilaya ya Bunda mkoani Mara Dr. Vincent Nano, ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio hili, ikifahamika bayana kwamba ni mtu ambaye amewahi kuwa mwalimu lakini pia daktari wa falsafa, anasema kitendo hiki kilichofanywa na mbunge wa jimbo la Bunda Mheshimiwa Robert Maboto kwa hakika ni cha kuigwa na viongozi mbalimbali kutokana na changamoto zinazowakabili wananchi za kuweza kusaidia jamii pana ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Na mtoto kama hayupo, hajaripoti, tutakamata mama, tutakamata baba. Hatutaki siasa ya kusema mtoto hajulikani alipo. Hakuna mzazi ambaye mtoto wake hajui alipo. Hili natoa wito, na mwaka huu lazima watoto waripoti kwa 100%. Ndani ya wiki mbili lazima shule zijae, kwa sababu hatuna changamoto yoyote. Na Mheshimiwa Maboto umetusaidia, yaani umetusukuma tuweze kufika haraka kwa sababu ya kutoa huduma hii ya sare za shule, mahitaji ya shule. Sisi tunakushukuru sana. Na natoa wito, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshakamilisha ujenzi wa madarasa. Kazi yetu sisi ni kupeleka watoto shuleni. Kwenye halmashauri hii ya Bunda mji Watoto wanaopaswa kuripoti ni 4806. Watoto 4806 wanapaswa kuripoti shuleni, na tunatamani wote wamalize kidato cha 4.
Lakini kando ya mkuu wa wilaya, pia nazungumza na baadhi ya wakazi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupokea vifaa hivi vya shule.
Kwa majina naitwa Meresiana Shinda Ng'ombe, mkazi wa kata ya Manyamanyama, wilaya ya Bunda. Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu kwa hiki alichokifanya. Ni mtu mwenye huruma, mtu mwenye busara, ni jambo alilolifanya jambo la hekima kwa watoto wetu. Na mimi nikiwa mshiriki napenda kumshukuru sana kwa hiki alichokitoa kwa mwanangu, maana nilikuwa siwezi, ni kipi nifanye, nilikuwa nawaza nifanye nini ili mwanangu aende shule. Lakini kumbe Mungu ni wa ajabu, Mheshimiwa mbunge amemlika, amegusa, amenigusa na mimi kwenye hiki kipande. Hivyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hatuna cha kumlipa ila ni Mwenyezi Mungu anayo malipo yake.
Nimejisikia furaha na faraja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Maboto kwa kutusaidia na kufanikisha sisi kwenda elimu ya sekondari. Hatuna cha kumshukuru wala hatuna cha kumlipa, bali Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa.
Nimechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Bunda mjini. Kabla msaada wa Mheshimiwa mbunge nilikuwa sina uhakika wa kwenda shule, hivyo namshukuru.
Lakini mbunge pia ana kazi ya kuhamasisha maendeleo. Ana kazi ya kuhamasisha maendeleo. Sasa ukiangalia hapa, huyu mbunge amehamasisha maendeleo katika familia mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo hawa watu wanapata vitu vya kudumu. Unapokwenda kusoma elimu ya sekondari, mheshimiwa mwandishi wa habari, unapoanza na elimu ya sekondari, ina maana unakwenda kuelekea katika kutatua changamoto za maisha yako. Kwa hiyo huyu mbunge ina maana anatengeneza maendeleo ya kudumu na kuitengeneza Tanzania yetu iendelee kuwa sio ya wapiga kura tu. Yaani Tanzania yetu iwe Tanzania ya kila mmoja anayejitambua.
Sijawahi kuona mbunge kama Robert Chacha Maboto. Tumepita wabunge wengi, lakini sijawahi kuona kitendo nilichokiona hapa leo. Mfano mwaka jana sisi tuliitwa kama wazazi, tukaenda tukakabidhiwa ofisi ya mbunge hapa, lakini sikuona. Lakini hili ameongeza, tunasema anaongeza wigo kuendelea kuwasaidia wazazi ambao watoto wao wana mazingira magumu, wale watoto ambao wana baba wana mama. Na mimi nakiri kabisa kwamba ni kweli ni mchakato ambao sidhani kwamba kuna mtoto aliyeletwa ambaye ana wazazi akaletwa hapa.
Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, amejenga shule mpya, ameweka meza na viti, lakini Mheshimiwa mbunge ameona hilo, asaidieni kwa wananchi wetu, ameweza kutoa vifaa hivi hapa. Kwa kweli nimshukuru kwa dhati kabisa. Hawa ndio wabunge wa mfano ambao tunahitaji kuwaiga.
Tunamshukuru mbunge wetu ambaye yeye pia ameambatana kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama katujengea shule, mama anatulipia walimu, mama katutengenezea mazingira yaliokuwa mazuri ya watoto wetu kusoma, lakini pia watoto hawana vitabu, watoto hawana kalamu, watoto hawana uniform. Hili kalibeba mheshimiwa mbunge wetu. Sisi kama viongozi wa dini, kuanzia dini ya Kikristo na dini ya Islamu, tunawaongoza kiroho akina baba, akina mama, lakini pia na watoto. Na sisi kama viongozi tunatarajia kuwapata viongozi watakaokuja kuongoza makanisani, watakaokuja kuongoza misikitini, lakini watakaokuja kuiongoza jamii, hawa watoto ambao leo wamekusanyika hapa kutokana na msaada ambao aliouandaa mheshimiwa mbunge. Tunatoa shukurani zetu za dhati kubwa sana kwa mheshimiwa mama kiongozi wa taifa, lakini kwa mheshimiwa mbunge kwa maono yake haya makubwa ambayo alionayo katika wilaya yake, lakini kwa nchi yetu yote ya Tanzania. Tunasoma Mungu anatuambia mkinishukuru nitakuongezeni.
Nashukuru kwa msaada huyu mbunge wetu aliotupa. Nilikuwa sitarajii hata mtoto wangu kwamba ataenda shule. Kwa kweli ni miujiza Mungu ametenda. Yaani nashukuru sana, Mungu ambariki. Sina cha kumlipa ila Mungu atamuongezea.
Mwaka huu uliokwisha tumepata shule ya sekondari ya Azimio ambayo iko Nyasura, tumepata shule ya Sekondari ambayo iko Bunda Store, na tumepata shule ya sekondari ambayo inajengwa Bunda mjini. Hizo ni kazi za mwaka jana tu, lakini najua zipo nyingi na fedha nyingi zimetolewa pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinaboresha vyumba vya madarasa vile ambavyo zilikuwa ni nguvu za wananchi wamefanya, wameishia katikati na serikali imeweza kukamilisha. Zipo madarasa mengi tu ambayo yamekamilishwa. Kwa hiyo hali ya elimu katika halmashauri ya mji wa Bunda inakwenda vizuri kwa sababu vyumba vya madarasa vipo vya kutosha na watoto sasa tunahakikisha kwamba kufikia Jumatatu watakuwa wanakwenda shule.
Leo vijana wetu wako hapa. Kuna maeneo mengine wazazi wanafikiri ni jinsi gani watoto wao watawapeleka shule, lakini Mheshimiwa Maboto akasema hapana, nitahakikisha vijana wote waliofaulu 2024 na miaka mingine wanakwenda sekondari. Piga makofi kwake.
Wa kumsemea Maboto ni sisi. Wewe ukitaka kupiga dili lako huko, wewe piga tu dili lako, lakini sema mbunge bora wa kufanya kazi hii ni Mheshimiwa Maboto. Sijakataza madili yenu. Tunaelewana jamani? Sijakataza madili yenu. Kwa sababu hata nikiwakataza hamwachi. Tunaelewana jamani? Waheshimiwa madiwani, hata kama unataka kupiga dili lako nini gepu na nini, lakini mwenye kumudu hii kazi ni nani? Maboto oye.
Zaidi ya watoto 240 kutoka familia mbalimbali zisizokuwa na uwezo, zikiwemo familia za watu wanaoishi na ulemavu, hali kadhalika na wasiojiweza kabisa, zimenufaika na msaada wa vifaa mbalimbali vya shule vilivyotolewa na mbunge wa jimbo la Bunda mjini Mheshimiwa Robert Chacha Maboto kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi hawa kuanza kidato cha kwanza pindi shule zitakapofunguliwa tarehe 8 ya mwezi Januari. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.